Mwana HAS_BILLION. Watu wengi sana walikuwa wanahitaji kujua Diamond Platnumz anazungumza nini kuhusiana na kifo cha William Ngereza, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakimpambania kuhakikisha kwamba anasimama vizuri kwenye muziki, lakini pia pale ambapo Diamond alikuwa akikosea tulikuwa tukiona kwamba alikuwa ni sehemu ya watu ambao pia alikuwa anamweka kwenye mstari. Then Diamond Platnumz anaendelea kuwa msanii mkubwa zaidi, na every day every time right now tunamwona amefikia level zile ambazo tunaweza kusimama na kusema kwamba this man is doing good, this man is doing great kwa nchini Tanzania. Lakini pia huyu mtu anafanya vizuri hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ukipata nafasi ya kwenda nje ya mipaka ya Tanzania ukazungumza na baadhi ya watu, wanakuambia kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao hatuna budi kuwatazama, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao hatuna budi kuappreciate kwa kila ambacho amekuwa akikifanya, na ni miongoni pia mwa watu ambao hatuna budi kuweza kusema kuwa anastahili kufikia pale alipopafikia, kwa sababu the hustle is real, the hustle is big, the hustle is incredible. Yani hatuna uwezo wa kumweka kwenye level ndogo ndogo, kwa sababu amekuwa ni sehemu ya watu ambao amekuwa akipambana, lakini pia kuwa wakitusua level zingine kubwa zaidi kwa nchini Tanzania. Sasa kwa wale ambao walikuwa wanasubiria kujua Diamond Platnumz ataposti nini, atazungumza nini kuhusiana na kifo cha aliyekuwa msanii, msimamizi, lakini pia aliyekuwa moja kati ya viongozi wakubwa nchini Tanzania. By the way, hakuwa msanii, alikuwa ni sehemu ya watu ambao walikuwa wanaangalia mienendo ya wasanii, lakini pia alikuwa ni sehemu ya marafiki wazuri wa wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri pia nchini Tanzania. Sasa unaambiwa Diamond Platnumz ameweza kuiposti picha ambayo unajua mwana HAS_BILLION unaitazama kupitia hii video, na mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kuiposti hiyo picha ambayo unaitazama kwenye hii video, hakuishia hapo, alisindikiza na ujumbe ambao ilikuwa ndo point pekee ambayo imewafanya watu wengi sana kuweza kuguswa na kile ambacho Diamond alikuwa ameamua kukifanya. Aliandika ujumbe mwana HAS_BILLION ambao unasomeka hivi: da, nakosa hata cha kuandika. Mkuu, sijuzi tu ulikuwa Arusha na ulikuja kutunga mkono wakati tunaendelea na tua yetu ya Tumewasha na Tigo. Leo hii umetutangulia. Da, inshallah Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi. Amen. Ilikuwa ni message ambayo Diamond Platnumz ameiandika, na mimi of course sina budi kuirudia tu. Yaani sina budi kuirudia kwa ajili ya msisitizo. Anasema da, nakosa hata cha kuandika. Mkuu, sijuzi tu ulikuwa Arusha na ulikuja kutunga mkono kwenye tua yetu ya Tumewasha na Tigo. Leo hii umetangulia. Da, inshallah Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi. Amen. So mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao walikuwa wanatamani kufahamu ya kwamba Diamond Platnumz amesema nini, ameongea nini, ameweza kumposti na kuweka pia picha ambayo kwa upande wake ameiweka kwenye black and white kuweza kuashiria hali ya majonzi na huzuni pia. Lakini pia mara baada ya kuweza kufanya hicho ambacho amekifanya, ikambidi pia aweze kuisindikiza na caption ambayo nimeisoma kwa ajili yako kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameguswa na kile ambacho kinaendelea. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita, na kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION na unazipokea update zetu zote ambazo tutakuwa tunaziweka hewani. So hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili ukapate mtu wetu wa kwanza kuwa unazipokea habari zetu ambazo tutakuwa tunazileta kupitia hapa HBTV. Mwenyezi Mungu alitoa na Mwenyezi Mungu ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naomba nikuache ukatazame video yetu ya mwisho ambayo tuliweza kuipata na tukaifanya tukiwa na yeye kwenye moja kati ya matukio ambayo yaliendeshwa maeneo ya pale pale Abasata, kwenye moja kati ya kumbi ambazo amejaliwa kuwa nazo karibu na chuo ambacho kinajihusisha na masuala ya uandishi wa habari. Nami pia sina budi kuweza kusogezea hii video ili uweze pia mwana HAS_BILLION kuitazama. Da. Se.
Watu kwenye management yetu, huyu hapa chini mkono, na tunaye pia kijana anaitwa Rashidi Habibu, yeye ni marketing manager. Nadhani mzee wangu Kiingereza, Baraka zako mzee wangu tafadhali.
Karibu sana boss. Kunaye kijana anaitwa Rashidi Habibu, yeye ni marketing manager huyu hapa, au tunamuita cash girl. Na tunaye Jackson Katirimba, nadhani hili ndio eneo ambalo watu wengi walikuwa wanahitaji kufahamu. Jackson Katirimba huyu ni Levo au msanii wetu husika, lakini pia tunaye Salehe Hussein almaarufu kama Rhino King au Rhino wa The Mafik. Sasa nadhani kwa haraka haraka tungemruhusu mzee Mngereza aongee ili itifaki izingatiwe kabla ya maswali, alafu ndo tutaulizana. Tumruhusu mzee wetu mzee Mngereza angeongea kabla ya sisi kuuliza maswali. Ni mzee mvumilivu sana, katika wazee wavumilivu, na ni mzee ambaye hoja zake ni hoja kweli kweli nzito, lakini pia ni baba kama baba mababa wengine nyumbani, mlezi wetu huyu. Tumekuwa mara nyingi tukimshirikisha kwenye matukio kama haya. Mzee wa watu maskini hata achoki na haoni kama tunamsumbua, sijui kwa nini, lakini yeye anafahamu ni kwa nini, na tumpatie nafasi pia aongee. Karibu sana.
Kwanza nipende kuwashukuru sana kwa tukio hili muhimu la vijana wachanga kabisa wenye damu changa kabisa, nguvu, Bwana Levo na wenzake, lakini wanasema no more jokes. Hawa wanasaidia vijana na wamekuja na programu ambayo wameona fursa wanayoipata au walionayo wasitumie wao wenyewe kwa manufaa yao, lakini waweze kuwashirikisha vijana na waweze vijana hao waweze kutumia fursa ya katika sanaa na fursa mbalimbali, na ndio maana wamekuja na slogan inayosema no more jokes. Ina maana kama hakuna mzaha mzaha, basi ni kazi kwa kwenda mbele. Tunasimamia masuala ya sanaa kwa Tanzania na kupitia mabingwa, niwaite mabingwa, wanapelekea Tanzania 2018 kwa kukua kwa asilimia 13.7 na mwaka 2019 ikawa ya tatu katika kukua kwa asilimia 11.2. Kwa hiyo ni mchango wa sisi sote kama wasanii, lakini mchango mkubwa sana wa The Mafik na slogan yao ya no more jokes. Na imani kwa tukio hilo la kuweza kuwahusisha vijana waweze kutumia fursa hiyo, vipaji vyao kupitia The Mafik na slogan yao no more jokes, tutakuwa tunazalisha kazi zaidi na kuweza kufanikisha zaidi katika maendeleo ya sekta sanaa. Nisizungumze sana kwa sababu wasanii mara nyingi tunazungumza maneno machache, lakini vitendo kwa sana. Ina maana vitendo ni vingi zaidi kuliko mazungumzo au maneno zaidi, na ndio maana wameona kwamba kwa mara ya kwanza na katika hatua hii waweze kufanyia press yao hapa, ambao ni kwa wazazi wao, Baraza la Sanaa la Taifa, kwa kuonyesha ukaribu uliopo kati yao na Baraza la Sanaa la Taifa au na serikali kwa ujumla wake. Kwa kipekee kabisa ni washukuru moja kwa kuweza kuona kuweza kutupa heshima hii, kwa sababu wangeamua kufanyia mahali kwingine, lakini wakaona kwamba waweze kufanyia kwa Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini kipekee zaidi ni washukuru ninyi nyote waandishi wa habari mliona kwamba kuacha shughuli zenu na kuja kwa support hawa mabingwa ambao wanatupeleka katika level nyingine, muweze kuja kuweza kuwasikiliza na kuchukua taarifa zao ili Tanzania na dunia kwa ujumla iweze kufahamu kwamba kuna program ya kuwanyanyua vijana bila kujali jinsi yao.
Maana wanazingatia masuala ya jinsia katika kuwainua vijana. Ndio maana nasema nawashukuruni sana waandishi wa habari na ninyi wote mlioweza kufika kwa support the Mafic na slogan yao ya No More Jokes. Karibuni tena Baraza la Sanaa la Taifa, tunawapenda sana, tunawaheshimu sana na tutaendelea kushirikiana bega kwa bega katika kuleta maendeleo ya sekta ya sanaa kwa Tanzania. Asanteni sana.
Jamani, tumshukuru sana mzee wetu, katibu wetu, mlezi wetu mzee Mngereza. Unajua kuna kitu kimoja ambacho mzee kanibadilisha, labda leo niseme tu kweli, ni confess mbele za watu. Mimi nilikuwa na sawa, by the way tumemchukua mzee katika kikao, lakini tutamruhusu aondoke, ila mimi binafsi nilikuwa katika yale makundi ambayo ulikuwa ukiniambia kuhusiana na BASATA. Mwanzo ukiniambia BASATA unakuja kwenye interview, hata producer simsikilizi, najificha. Najua na akianza kuniambia zile habari zake, sasa bwana, inabidi ucalm down kidogo Juma. Naambia niache. Hii ni serikali, tuna haki ya kuuliza, kwa sababu kuna kama vitu fulani hivi tulikuwa tumeshaaminishwa. Lakini mzee Mngereza nilikuwa nampigia simu maskini usiku anapokea, nauliza maswali saa 2 asubuhi anajibu, namkurupusha saa 4 huyo akatokea pale ofisini, na unafanya naye anakuletea reference. Maskini sometimes tunahukumu vitu ambavyo hatujui, na amekuwa ni mtu ambaye amenifanya kila jambo ambalo nalifanya niwe najiona fahari kuwashirikisha BASATA sana tena sana, kwa namna ambavyo ameweza kutulea na kutufundisha vitu vingi sana na kutujenga kama vijana wake. Kwa hiyo mzee wangu, sasa sijajua tungepata japo picha tu kabla hatujakuruhusu uondoke, maana njoo tu mzee wangu, njoo tupate picha. Tupate picha. Lakini kabla pia sija nani, kuna kijana wangu anaitwa Dickson Art. Dickson, kama upo karibu na ile zawadi ambayo ulimletea mzee Mngereza yako, ni zawadi yako. Kuna zawadi mzee Mngereza tumemwandalia sisi kama No More Jokes. Hii ndo maana halisi ya No More Jokes. Naombeni jamani, mchukue pia hii nafasi mumuone huyu kijana. Alinifuata mimi ofisini, kuna siku amenichora mke wangu kabandika kwenye ukuta ile picha. Wametoa zote zilizopigwa, wameweka nyumbani, wameweka. Sasa sijajua anapita pita vipi hapa. Sawa sawa sawa. Dickson mdogo wangu, naomba mkabidhi mzee Mngereza. Mzee Mngereza, umeona kitu hicho? Umeona kitu?
Sina cha kipekee kabisa nipende kuwashukuru tena. Nilikuwa namuuliza hapa ni zawadi ya BASATA au ni ya kwangu, na kwa sababu nimechorwa kiusahihi kabisa, ninasema asanteni sana, na si kwa mimi tu kwamba nitaendelea kutoa ushirikiano kwa No More Jokes, lakini kwa waandishi wa habari wote na wasanii wote, kwa sababu mimi ni mtumishi wa wasanii, na ndio maana amezungumza hapo, sio kwamba anasema uongo. Hata wakati mwingine nipigie simu saa 8 usiku, niko macho, nitapokea simu yako katika hii shughuli. Juzi umenikumbusha Tanga, Jumamosi iliyopita, kuna mtu saa 7 usiku ilitokea mtafaruku kwenye swala la kanuni kwamba muda ni saa 6 au saa 8. Saa 7 usiku akanipigia, nikamwambia wewe mpole tu, nikaingia kwenye laptop yangu nikachukua kile kifungu cha sheria na kanuni nikawatumia, lakini bahati mbaya akawa amelala chumba geni pale polisi mpaka asubuhi. Lakini nikawasiliana na mkuu wa mkoa ambaye ndio Mwenyekiti wa ulinzi na usalama, nikamweleza, nikamtumia sheria na marekebisho yake na kanuni zake, hilo swala likaisha. Kwa hiyo mimi nipo kwa sababu ninyi mpo, na zawadi hii ni kuonyesha kwamba kumbe na mimi nimebadilika. Kwa hiyo nitumieni kadri mnavyoweza, kwa sababu nimeajiriwa ili niwatumikie. Asanteni sana.
Kabla mzee Mngereza hajaondoka, ni vyema tukipata Dickson, mdogo wangu, njoo, njoo, njoo. Hawa ndio watu ambao tunatakiwa tuwasaidia. Hizi talent sio za kuacha kabisa. Kuna siku tu atafika sehemu tutakumbushana hizi siku.
Kuna siku tu nami nitaulamba suti kama hii.
Sijakusikia unasema?
Kuna siku nitaulamba suti kama hii.
No more jokes. Sawa, tunaomba tumruhusu mzee kucha, ndo nasikia kucha.
Asante Mungu, leo ni siku nyingine na kuja mbele yako Baba, nina ombi jingine Baba, wendo kimbilio, sina tena mwingine, sina cheki, nina furaha kama watu wengine. Yes, naitwa Kala Jeremiah, nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya kupitia HBTV. Respect.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.